Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Licha ya harakati zinazoendelezwa nchini kupata utangamano, inaibuka kwamba Wakenya bado hawajakumbatia moyo huo miongoni mwao, huku ukabila ukiendelea kupaliliwa. Kwenye ripoti mpya kuhusu kiwango cha uwiano nchini, tume ya NCIC sasa imetoa wito kwa Wakenya kuanza kubadilisha mawazo ili kufanikisha umoja wa taifa. Kama anavyoarifu Nicholas Wambua, hali hiyo hudhibitika zaidi kwenye ulingo wa siasa.
Ni mkutano wa kiongozi wa nchi katika kaunti ya Migori akiathirika kwa vurugu. Bila shaka ni matukio kama haya ndiyo ulifanya taifa kuonekana kuwa lisilo na uwiano.
Is in the brain of the leaders. It is in the brains of the led. It is in the brain of the intellectuals. It is in the brain of students. This uncohesiveness, this division between tribe and tribe, this division between religion and religion, this division between us and them.
Ripoti ya Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC inasema kwamba asilimia 55 ya Wakenya wangali wanajitambulisha kwa misingi tofauti. Licha ya kuwa na tofauti za kikabila kutoka jadi, kidonda hicho kilizidi mwaka 2007. Tangu wakati huo, Wakenya wameishi kwenye njia panda kiasi cha kuvamia viongozi wasio na milengo yao ya siasa au kabila.
Find out what is the state of their inclusiveness, including different religious groups, different ethnic groups.
Mapigano ya kikabila yanavyozidi nchini ndio ilisababisha tume ya NCIC kutafiti kiwango cha utangamano wa kijamii. Mwenyekiti Francis Ole Kaparo amesema Wakenya wanahitaji kubadilisha fikra zao ili kupata utangamano.
And determination should never falter, and neither should that of the citizens. We must lead and build institutions with the requisite sense of maturity, mission and history, conscious that this is the only way to secure our emergent constitutional democracy.
Wanasiasa wamekabiliwa na lawama za kukosa moyo wa kuhakikisha utangamano huo, bali kufukia moto wa mgawanyiko.
You only need to visit the social media to see educated Kenyans in their most unvarnished, crude, vile mode, a band of digital bandits using 21st century technology to engage in exchanges that even Zinjanthropus of the centuries of yore would probably be ashamed of.
For this to happen, we need to see political will from the highest top in promoting coexistence.
Utafiti huu ulihusisha masuala sita muhimu katika utangamano wa nchi ikiwemo amani, usawa, utofauti, maendeleo na utambulisho. Ugomvi unaoshuhudiwa miongoni mwa Wakenya kwenye mtandao wa jamii ni ya kuibua maswali iwapo utangamano utapatikana nchini. Je, nani atakayesababisha utangamano huo? Nicholas Wambua,